Yes bwana, Young Africans wako hapa katika dimba la New Amaan, na moja kati ya vitu ambavyo ni vya kushangaza ni kumwona Pacome Peodoh Zouzoua akiwa kwenye orodha ya wachezaji ambao wana train leo. Kumbuka tuliarifiwa kwamba Pacome Peodoh Zouzoua hatakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo kwa maana alipata injury. Hizo ndizo taarifa za awali zilizokuwepo, lakini hapa katika mazoezi chuma kinapasha, na kwa namna ambavyo anaonekana ni wazi kabisa yuko vizuri na huenda kesho akaonekana katika mchezo. Kwa hiyo ni wazi kwamba Young Africans wametumia triki kuwaadaa wapinzani wao kwa kuwaaminisha kwamba Pacome Peodoh Zouzoua hatakuwepo, lakini chuma kile pale kinapasha. Yupo anapiana koni na Attohoula Kouassi Yao, ambapo wachezaji hao bwana nakumbukwa walisajiliwa kwa pamoja na wamekuwa na performance nzuri. Tunamuona Laurindo Depu pamoja na Allan Okello wakiwa na furaha, lakini Emmanuel Mwanengo, Ibrahim Bacca, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini pamoja na Buba Jamen yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maandalizi yanakuwa sawa. Maxi Mpia Nzengeli, Captain Beka, Frank Assinki wako hapa, Dickson Job pia wana train na timu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Kile kikosi ambacho kilipata ushindi wa mabao 5 dhidi ya JKT. Ukiangalia hapa aliyekosekana ni Mudathiri ya no, Mudathiri yupo wazi sasa mziki umetimia. Je, tunaenda kushuhudia zile bao 5 ambazo tulizishuhudia msimu ule 5-1 ama juzi 5-0, maana Young Africans na bao 5 kwao imekuwa ni damdamu kwamba kila kitu kwao kinaendea super kwa sasa, na ikumbukwe Young Africans wanaongoza katika msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo kilichopo hapa ni kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa shwari kwa upande wao. Shehani Rashid yuko hapa, ni wazi sasa Young Africans wametimia. Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye alipata ushindi wa goli ambaye pia katika ushindi ule wa mabao 5 Mohamed Hussein alichangia bao la ufunguzi, yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Ni wazi Young Africans sasa wamepania kufanya makubwa. Babi, game na YouTube. Dakika ngapi? Dakika 9.
Hey, hapo msizidi hapo, mmeambiwa huko msizidi. Mstari huo msizidi.
Nane hazijafika. Sasa shuti sasa.
Shuti huko Mungu anakuletea.
Za YouTube kupandisha na nini? Tunapandisha kote. Zile dakika na hizo ukiunganisha title tofauti.
Pandisha mimi pandisha.
Title tofauti.